Sehemu ya pili na ya mwisho ya hotuba hii ya kwanza ni katika upande wa sadaka. Anaposimama imamu msikitini kuwakumbusha na kuwahamasisha waumini kutoa sadaka, wewe unakuwa na dhana gani katika nafsi yako kama muumini kwamba hela yako imeisha au unapata hasara kutoa katika kile unachokitoa kwa ajili ya Allah Subhanahu wa Ta'ala? Fama dhannukum bi rabbil alamin, ni ipi dhana yako wewe kwa Mola wako mlezi katika ibada ya sadaka? Au dhana yako inakutuma ibada ya sadaka ni ya watu maalum ambao ni matajiri peke yao? Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema liyunfiqu dhu sa'atin min sa'atihi, kila mmoja atoe kwa kadiri ya wasaa wake aliyokuwa nao katika utoaji. Sadaka hii haikuwa kwa ajili ya matajiri peke yao, bali hata wewe hicho kidogo ulichokuwa nacho, sehemu hicho kidogo ulichokuwa nacho, unatakiwa ukitoe kwa ajili ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Je, nafsi zetu zimejengeka katika dhana nzuri na Allah Subhanahu wa Ta'ala katika utoaji wa vile ambavyo ameturuzuku? Jaa fi sahihain an Anas ibn Malik radhiyallahu anhu, imekuja katika sahihi mbili Anas bin Malik anasimulia, radhi za Allah ziwe juu yake, kana Abu Talha akthara al-ansari bil madinati mala. Anas bin Malik anasimulia anasema, kana Abu Talha akthara al-ansari bil madinati mala, alikuwa Abu Talha ni katika masahaba wa Kiansari ambao walikuwa na mali nyingi mno au utajiri mkubwa sana. Wa kana ahabbu amwalihi Bayraha, na bora ya mali yake aliyokuwa nayo huyo Abu Talha ilikuwa ni bustani iliyofahamika kwa jina la Bayraha. Wa kanat mustaqbalatu almasjid, yani almasjid an-nabawi, na bustani hili la Bayraha lilikuwa liko mkabala na msikiti wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Bustani la Abu Talha lililokuwa zuri na ndio bora mali aliyokuwa akiipenda Abu Talha lilikuwa likitazamana na msikiti wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wa kana alayhi salatu wassalam yadkhuluha, na alikuwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akipendelea kuingia katika ile bustani ya Abu Talha. Wa yashrabu min ma'in fiha tayyib, na alikuwa akipenda kuingia katika bustani ile na kunywa maji yaliyokuwa mazuri yanayopatikana katika ile bustani. Falamma nazalat hadhihi al-aya, na pindi ilipoteremka aya ifuatayo inayosema lan tanalu birra hatta tunfiqu mimma tuhibbun, kamwe hamtofikia wema mpaka mtoe katika vile mnavyovipenda. Qama Abu Talha ila Rasulillahi sallallahu alayhi wasallam faqala, Abu Talha alipoisikia kuteremka kwa aya hii alimwendea Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam na akasema, ya Rasulullah, ewe mjumbe wa Allah subhanahu wa ta'ala, inna Allah tabaraka wa ta'ala yaqul, hakika Allah subhanahu wa ta'ala anasema, lan tanalu birra hatta tunfiqu mimma tuhibbun, kamwe hamtafikia wema mpaka mtoe katika vile mnavyovipenda. Wa inni ahabba amwali ilayhi Bayraha, na bora ya mali ninayoipenda mimi Abu Talha ni bustani langu la Bayraha. Wa innaha sadaqatun lillahi ta'ala, nami nalitoa bustani langu hili kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala. Namna gani dhana za masahaba na Mola wao zilikuwa ziko madhubuti na nzuri katika swala la utoaji. Fama dhannukum bi rabbil alamin, ni zipi dhana zenu kwa Mola wenu mlezi mnapoambiwa na kuhamasishwa katika swala la utoaji? Ni ipi dhana yako wewe kama Muislamu Indakum yanfad wama inda Allahi baqi, vile mlivyokuwa navyo vitakwisha na vile mlivyovitanguliza kwa Allah subhanahu wa ta'ala ndivyo vitakavyosalia na kudumu na vitakapokuwa na manufaa na juu. Fama dhannukum bi rabbil alamin, ni zipi dhana zenu kwa Mola wenu mlezi? Ni ipi dhana yako wewe kama muumini kwa